Kabisa inahitaji ukarabati, hata kama tutaendelea nayo inahitaji ukarabati mkubwa. Lakini la pili, shule hii au kijiji hiki kinahitaji shule ya pili ya msingi. Tukipata shule ya pili itapunguza tatizo la umbali wa shule yetu, itapunguza tatizo la msongamano, lakini pia itapunguza tatizo la uzee wa shule, kwa sababu shule itakayojengwa itakuwa ni mpya. Sasa tuanze na ukongwe wa shule yetu, kwa sababu pamoja na kwamba ni kongwe bado inaendelea kutumika. Hatuwezi kusema tuwatoe watoto pale, inaendelea kutumika. Hata tukijenga ya pili, shule ile lazima iendelee kutumika, si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo hili la ukongwe ndio maana tuliiomba serikali, imeleta milioni 50 tujenge madarasa mapya kwenye shule yenu hii kongwe. Ndio maana tumeleta milioni 35 tujenge vyoo vya wanafunzi matundu 17 kwenye shule yenu hii kongwe. Hii ni sehemu ya ukarabati wa shule yenu. Lakini mimi sijaishia hapo tu, sijaridhika. Nimepeleka orodha ya shule kongwe zilizoko kwenye jimbo langu. Mojawapo ya shule niliyopeleka ni hii ya kwenu, ndugu zangu. Sasa mkishajenga madarasa hayo mawili mkamaliza boma, mimi nitawaletea mabati na simenti na mbao. Nitawaletea, nitaleta mimi kutoka kwenye mfuko wangu madarasa mawili na ofisi, bati zote nitaleta na mbao zote na misumari na makoa yote, alafu tuwezeke. Na mimi ndio utakuwa mchango wangu kwa kijiji hiki cha Dodoma kama mwananchi. Lakini kwenu mambo ni mangapi kwa shule mpya ya msingi? Mawili, eneo halafu na maboma mawili. Tunaelewana mwenyekiti? Naomba tukubaliane, maendeleo ni mzigo mzito, lazima tubebe wote ili kuweza kuinua.